Karibu sana kwenye channel hii hapa bane. Leo tuzungumze ni sababu gani ambazo zinapelekea baadhi ya watu wanakuwa wanachepuka licha ya kwamba wanakuwa wanawapenda sana wapenzi wao, lakini inatokea tu mtu anachepuka. Unaweza kujiuliza kwamba ni sababu gani ambazo huwa zinasababisha hali hii? Leo basi nitakuelekeza kwa kina ili tuende kujifunza kitu kwa pamoja. Sawa damu yangu, mimi Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vivyo ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano, vivyo ni mwigizaji. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unanitegea sikio, basi nikwambie kwamba hakikisha una subscribe channel hii, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu sana. Tuangalie sababu hizi ambazo zinapelekea baadhi ya watu kuchepuka licha ya kwamba wanakuwa wanawapenda sana wapenzi wao, ila unakuta tu wanachepuka. So kujiuliza kwamba kwa nini, kitu gani ambacho kimesababisha? Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikasababisha hali hii, tunasema kwamba inawezekana hawa watu wana historia ya kuchepuka. Yaani huyu mtu alishawahi kuchepuka kipindi cha nyuma, alishawahi anachokifanya anakuwa anafanya kama vile marudio. Kuna utafiti ulifanyika, yani walichukuliwa wale watu ambao waliwahi kusaliti wapenzi wao kipindi cha nyuma, alafu wakawekwa katika mahusiano, wakapewa muda wa kuangaliwa. Baadaye wakaja kurudisha majibu kwamba yani mbali na kuchepuka kule kwa mara ya kwanza, hapa katikati walichepuka zaidi na zaidi, mara tatu hadi mara nne wameshachepuka. Hii ni kwa sababu tu historia yao ndio hiyo, wanasema mwenye tabia yake afanye nini, aache. Sawa damu yangu. Kwa hiyo inawezekana pia mtu akachepuka, sio kwamba mpendi mpenzi wake, ila anachepuka kwa sababu ana historia ya kuchepuka, ni kawaida yake. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kwamba mtu akachepuka licha ya kwamba anampenda sana mpenzi wake, tunaweza kusema kwamba ni sababu ya kuto kutimiziwa au mahitaji fulani. Tunazungumzia mahitaji kama vile inaweza ikawa ni mahitaji ya huduma, huduma labda ya tuanze kifedha labda, sawa, au kingono, sawa, labda mwanaume au mwanamke afanyi vizuri kule faragha. Kwa hiyo huyu mwenza wake anakuwa anachepuka ili kuweza kujitosheleza, au labda hana pesa za kutosha akidhi mahitaji yake vizuri. Kwa hiyo anaweza akatoka, sio kwamba hampendi yule aliye naye, ila anatoka ili tu aweze kutimiziwa au aweze kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kuchepuka licha ya kwamba anampenda sana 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 mwenzie. Sawa damu yangu. Lakini sababu nyingine tunaweza kusema kwamba wanachepuka ili kuweza kurudisha hali fulani ya uthamani wao, au tunaweza kusema kwamba wanachepuka kwa sababu wanahisi kama wamepitwa na wakati. Hawa ni aina ya watu wengine ambao wanachepuka kwa kuhisi kwamba kuna vitu fulani vya ziada wanavikosa, au tunaweza kusema kwamba ni watu ambao wanachepuka kwa kutafuta hali fulani ya kuhitajika. Yaani wanahisi kwamba ili aonekane kwamba anahitajika na watu wengine wa nje, au aonekane kwamba anavutia wengine, au anachepuka ili aonekane na yeye yumo, yani yupo katika, anakwenda na wakati. Kwa hiyo wapo watu ambao wanachepuka sio kwa sababu kwamba hawapendi wapenzi wao, ila wanachepuka ili kurudisha ile hali fulani ya uthamani ambao wanahisi kama vile walikuwa kuna kitu fulani hivyo wanakipoteza, au unapokuwa na mtu mwingine kwa muda mrefu unahisi kwamba kuna hali fulani ya kuchoka choka, na kama hivyo hujitamani tena. Sasa Unatafuta hali ya kutamaniwa na watu wengine. Hapa ndio inatokea tu kwamba mtu anajikuta anachepuka kutokana na kurudisha hiyo hali ya kuvutia, aonekane anavutia au aonekane kwamba yuko special, ni mtu fulani hivi ambaye anakwenda na wakati, anapendwa na watu wengine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine pia ya watu kuchepuka. Lakini watu wengine namna hii ambao unakuta wanachepuka licha ya kwamba wanakuwa wanawapenda sana wapenzi wao, ila wanachepuka. Hawa huwa wanachepuka kwa sababu walipitia ukatili utotoni. Kuna watu ambao walipitia ukatili utotoni, hapo labda wengine wapo waliobakwa, wapo ambao waliumizwa sana kipindi cha nyuma au kipindi cha ujana wao. Wapo ambao walishuhudia wazazi wao wakichepuka. Wapo ambao walishuhudia kaka zao, dada zao, shangazi wakichepuka. Kwa hiyo basi na wao wanakuwa ile kitu imesha waathiri kisaikolojia, wanaona ni afadhali na wenyewe wafanye hivyo. Wengine pia katika ile hali ya utoto kama tulivyosema, unakuta wamepitia hizi sexual abuse au physical abuse au emotional abuse, yani kihisia tayari wameshakuwa wameharibiwa, au kimwili. Wakati mwingine ni watoto wadogo wameshashuhudia matukio fulani hivi kama nilivyosema ya kutisha, matukio ya ukatili. Kwa hiyo nao ndio hapo nafikia kipindi mtu anaweza kusema kama bwana, wanaume wote ni mbwa tu au wanawake wote ni mbwa tu. Mtu wa namna hii anapofikia hatua hii, jua kwamba kuna kitu fulani kipo ndani yake ambacho kinakuwa kinamtatiza, ni kinampa shida. Sawa damu yangu. Ndio, bado tunao kundi la wachepukaji. Sasa kuna hao wengine unakuta wao wanachepuka kwa sababu wanachukulia hiyo tabia ya kuchepuka ni hali ya kawaida. Yaani kuna watu kuchepuka kwao wanachukulia kama vile nasema kama suna, yaani ni kitu cha kufanya tu kidogo, ni kitu fulani kama kuongeza ladha, ni kitu fulani kama kutafuta kama kachumbari fulani hivi. Yaani wanachukulia sio vibaya. Ni watu ambao hata wakichepuka hawashangai wala hawashtuki, wanaona kama ni kitu fulani cha nyongeza, ni kama kitu fulani cha kujiburudisha. Yaani wanaenjoy kufanya hivyo, wanachukulia ni normal, ni hali fulani ambayo haiwaathiri chochote. Kwa hiyo mtu wa namna hii au kundi la watu wa namna hii anaweza akachepuka, lakini akawa anampenda mpenzi wake kwa kiwango kile kile, ila anachepuka kutafuta hiyo extra kitu fulani cha kuongezea ongezea, utungu fulani, kuonja onja tu, lakini upendo wake kwa mtu wake unabaki pale pale. Kwa hiyo hizi ndio aina au aina ya makundi ambayo yanaweza yakajitokeza tunapozungumzia swala zima la kuchepuka. Unaweza ukaniambia kwamba wewe uko kundi gani? Unaweza ukashare na mimi kwenye comment hapo, alafu inakuwa inapendeza sana. Niambie tu wewe uko kwenye kundi gani la kuchepuka. Lakini yote 9 10 ni kwamba tunatakiwa kubaki njia kuu. Sababu kuna majanga mengi sana yanaweza yakatokea, kuna vitu vingine vibaya vinaweza vikakukuta kutokana tuna hii tabia ya kuchepuka. Sawa damu yangu. Kwa hiyo tulia, baki njia kuu. Ila kitu kizuri ni kwamba leo umeyafahamu makundi au kwa nini watu wanachepuka. Kuna sababu hizo nimekutajia hapo. Mimi ni Juma Ngoma, hadi wakati mwingine tena, niseme usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila video ninayokuwa na upload hapa ndani. Juma Ngoma.